Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia afya njema na nimeamua kuja na somo la kuita kiumbe. Masiku matatu yaliyopita nilitoa somo la kuita kiumbe kwa wanaume, kwamba kufunga ndoa na jini la kike ama kuwa na mahusiano na jini la kike. Lakini leo hii tupo kwenye maswali na majibu yetu kwamba watoto wa kike ama wa kike wanafunzi, je, na wao watafanyaje endapo ikiwa wewe hauna ndoa, kwa mtoto wa kike hauna ndoa, basi unaweza ukafanya njia hii na akawa mtu wako kiumbe huyu. Ikiwa wewe mtoto wa kike una ndoa, unaweza ukamuita kiumbe huyu na akakukidhia haja zako kwa idhini ya Mungu, basi na ukaachana naye, usiweze kudumu naye, maana ukidumu naye unaweza ukafanya naye zinaa, sababu mtoto wa kike hana ruksa ya kuolewa mara mbili. Okay. Leo tunamzungumzia kiumbe anaitwa Humadha. Kiumbe anaitwa Humadha. Humadha ni katika miongoni mwa watoto wa Obero. Humadha ni kiumbe mzuri na ni kiumbe mtanashati, ni sharobaro kiufupi kwa lugha ya watoto wa Bandari Salama. Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa na kusi usisahau ku like, ku comment, ku share pia na kusubscribe channel hii. Kama wewe hujawahi kusubscribe, basi chini ya video yako hii mkono wa kulia kuna kitufe chekundu kilichozungushiwa maandishi mekundu kimeandikwa subscribe. Basi utabonyeza, pia kitakuja kikengele notification, utabonyeza ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Ukihitaji kuwasiliana na Babu Bidabida, basi wasiliana kwa namba za simu +255 765 45 89 10, yaani 0765 45 89 10. Kama ukihitaji kuwasiliana na mtoa huduma wa Babu Bidabida, yaani namba za ofisi, usisahau tunauza dawa jumla na rejareja kwa namba za simu 0765 no 07 18 94 66 68. Hizo ni namba za ofisi, tunauza dawa jumla na rejareja. Humadha ni kiumbe ambaye mkono wake wa kulia ameshika upanga mkali sana, mkono wake wa kushoto ameishika dunia, na maana ya kwamba kiumbe huyu anatawala pia dunia. Kiumbe huyu ni mzuri na ni kiumbe mwenye vichwa vitatu. Kiumbe mwenye vichwa vitatu katika jumbile lake la kawaida. Kwa hiyo kama endapo utakapomuita wewe na haujamuomba abadilike katika jumbile la kibinadamu, basi atakuja kiumbe mwenye vichwa vitatu. Na vichwa vitatu hivyo vimejipanga. Kichwa cha kwanza kama unavyokiona iko kikubwa na kina macho yake kama antena. Na kichwa cha pili ama vichwa viwili vimebandana kama hivyo unavyoona juu ya kichwa kingine. Ina maana atakuja mwenye vichwa vitatu. Kwa hiyo juu ya kichwa kutakuwa na vichwa tena viwili. Kwa hiyo kiumbe huyu anaitwa Humadha, na pia fahamu kabisa kuna pin kodi za kumuita huyu kiumbe. Pin kodi hizo kama ukiangalia kwenye ubavu wa kushoto kwenye maandishi ya herufi, ubavu wa kushoto maandishi ya nje ambayo Humadha bin Obero bin Chemi. Kwa hiyo kuna bidabida kati ya Obero na Chemi na ukoo wao, ina maana kuna bidabida. Hii ndio pin code. Na pin code hii ya bidabida ni ya kutengenezwa. Inatengenezwa vipi? Ni elimu pana sana hii. Kwa hiyo na imani, naomba uniadhime masikio yako. Hii bida imekujaje? Bida ni jina la kwangu. Je, imekujaje? Huyo kiumbe tumeingia nao mkataba kama hivyo unavyoita, na ndio maana nakuambia kabla ya kukupa wewe mwanafunzi, basi lazima tumfanyie experiment kwamba kiumbe huyu halali kwa binadamu, Kiumbe huyu anafaa kwa kutoa hela, kiumbe huyu anafaa kwa kutoa utabiri na kadhalika. Kwa hiyo pindi unavyoingia naye mkataba, ndio kuna namba za siri ambazo wewe unazopaswa kuziweka. Namba za siri hizi nimeziweka Bida, na namba za siri hizi kwa sababu mimi ndio mwalimu wako, kuna pin code za kufungua. Kuna pin code za kufungua. Kuna namba 3, namba 1, namba 8 na namba 9. Hizi ndio zinaunda nembo yako. Ina maana wewe nembo yako ya jina unalotaka kulitumia linapaswa liwe na herufi 4. Kwa hiyo hizi herufi 4, na ukija kumwangalia huyu anaitwa Humadha, ana herufi 10 kwa 9. Herufi 10 kwa 9. Hii ni elimu pana na imani tukiingia dipu na imani mtanielewa. Nahitaji tu mpate dondoo kwamba jina la Bida limekujaje. Kwa hiyo kama ukiweka hizi password pin code ya Bida pale unavyomuita, ina maana wewe tayari umeshaingia naye mkataba. Kwa hiyo ukiingia naye mkataba kiumbe huyu, na imani atakupa vitu ambavyo unavyovihitaji kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, japo ameumbwa kwa moto. Kwa hiyo lakini sisi tumeumbwa kwa udongo. Kwa hiyo hawa kuwatumia viumbe kwenye majambo yale ambayo sisi tunayoyashindwa ni vyema tu, wala si haba sana. Kwa hiyo Humadha ni kiumbe. Kwa hiyo na wewe ukihitaji kuwa na kiumbe huyu, ukihitaji kumuita wewe mwanamke au mwanaume, basi andika kodi kwenye kiganja chako cha mkono wa kushoto. Utaandika kodi. Nitakuonyesha jinsi ya kuandika. Utaandika kodi, alafu utaandika hii mistari. Utaandika 3 1 8 9. Kwa mbele utaandika hizo kodi. Hizo ndio kodi. Kwa chini utaandika Babu Bidabida, au ukiandika Bida ni vizuri zaidi. Badala ya hapo utaikamata ngumi, utakunja ngumi kama unavyotaka kupambana vile. Kwa hiyo hii ngumi utakayoikaza pindi ulivyokaa kwenye riadha yako, na hii inafanyika siku moja na muda huo huo, ina maana siku hii utaifanya siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa au Jumanne kuamkia Jumatano. Ni wewe chaguo lako. Ina maana utakunja ngumi. Badala ya kukunja ngumi utaanza kutamka maneno haya hapa ya Kiflania. Utatamka barahati barahati mara mbili, utakuja kariri kariri mara mbili, tatiri tatiri mara mbili. Ina maana utasema hivyo bila idadi. Barahati barahati kariri kariri tatiri tatiri, barahati barahati kariri kariri tatiri tatiri, barahati barahati kariri kariri tatiri tatiri, huku ukiwa umekunja ngumi. Kwa hiyo utakuwa umefanyaje? Umekunja ngumi kwa nguvu sana. Kwa hiyo utakuwa unatamka uko ndani ya pentagram au cycle. Kwa hiyo hiyo cycle yako utaizungushia mishumaa ya rangi mitano. Ina maana kila kwenye pembe utaweka mshumaa wa rangi moja. Kwa hiyo katika pembe yako ile utaichora cycle na badala hapo katikati utachora nyota. Kwa hiyo ukichora nyota wewe ndio utakaa pale kati, na kwenye pembe za nyota yako kama unavyoona cycle, kwa hiyo utaweka mshumaa mmoja. Na kazi hii inapaswa kuifanyia kwenye chumba kisafi, aidha ndani kwako, chumbani kwako, kwa chini, ama kwenye chumba ulichotenga kwa kuita majini, kwa sababu kuna watu wametenga vyumba special kwa ajili ya masuala ya majini. Kwa hiyo utakamata ngumi yako. Ukishakamata ngumi yako utatamka barati barati kariri kariri barati barati kariri kariri tati tatiri barati barati kariri kariri tati tati barati barati kariri kariri tati tati. Utakuwa very sharp. Ina maana unahitajika uwe fast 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 unatamka. Kwa hiyo kama we ni Mkristo, haya maneno yaandike. Barahati utayaandika, kariri utaiandika, tatiri utaiandika. Hizi ndio kodi pia za maneno za kumuita huyu hapa. Kwa hiyo utatamka bila idadi. Ukiona hapa nimetamka kwa mara nyingi, utasema nakuita kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na nakuita kwa mkataba ulioingia na Babu Bidabida. Hewe Humadha, nakuita uje haraka iwezekanavyo. Hewe Humadha, nakuita haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hii karatasi yako utakuwa umeiweka mbele yako, kama kwa nje ama kwa ndani ya cycle, lakini uzuri iweke kwa nje, kwa sababu ukiweka ndani ya cycle, huyu kiumbe wako ana mtindo wa kutokea chini ya ardhi, ana mtindo wa kutokea chini ya ardhi, au ana mtindo wa kutokea ubavuni kwako, ina maana ubavu wa nyumba yako. Kwa hiyo atakutisha, na anakuja kwa kutisha, lakini ni kiumbe mpole ambaye asiyependa mambo mengi. Kiumbe ni anaongea lugha utakayoiongea wewe. Ukiongea Kilatini na yeye ataongea Kilatini, Ukiongea Kijerumani naye ataongea Kijerumani, ukiongea Kirusi naye ataongea Kirusi, ukiongea Kiingereza naye ataongea Kiingereza. Ni mfalme wa lugha. Ina maana ana uwezo wa kukufunza lugha zote kama ukihitaji kujua lugha, na una uwezo wa kuongea lugha unayoitaka wewe, sio mother's language au language zingine zote. Kwa hiyo kiumbe wako ana uwezo wa kukufunza lugha. Ana faida gani kiumbe huyu? Kiumbe huyu ana uwezo wa kukufunza lugha unazozitaka. Kiumbe huyu ana uwezo wa kukufanya uwe ni mtu miongoni mwa watu. Ina maana ana uwezo wa kukupa umaarufu, cheo, pia ana uwezo wa kukupa kinga juu ya madhalimu wanaokuzunguka. Pia kiumbe huyu ana uwezo wa kukupa vitu vya thamani vya kwenda kuuza ndio upate pesa. Hana uwezo wa kukupa pesa moja kwa moja, lakini ana uwezo wa kukupa vitu vya thamani kwenda kuuza. Lilia upate pete yake. Pete ya Humadhwa ina faida nyingi sana. Pete ya Humadhwa ina kito cheusi. Kito cheusi chenye pembe nne au duara kama unavyoona kito cha almasi. Nyeusi yake yenye kung'aa, nyeusi yake si yenye kukera. Nyeusi yake ni black tourmaline ambayo yenye kung'aa, ni stone kabisa. Acha vipete vya Kimasai hivi. Pete yake aidha kama ni mwanamke basi atakupa pete yenye rings nzuri ni ya kike. Kama ni mwanaume atakupa pete yenye stone ya kushiba ni ya kiume. Kwa hiyo huyu pindi atakapowasili sasa, endapo ametoka sawa, utaomba abadilike katika jumbile la kibinadamu. Atakuja mwanaume shupavu mwenye nguvu zake, wenyewe tunasema kwa vijana wa sasa mwenye miraba. Kwa hiyo pindi atakapokuja kiumbe huyu atakuwa na sauti yake handsome, yani sauti yake ni nyororo na sauti ni nzuri ya unyenyekevu, na atakuja mwenye kushika tasbihi na mwenye upanga. Ina maana atashika tasbihi na mwenye upanga mkali wenye kumeremeta. Chumba chako hiyo mishumaa yote itazima na nuru itatawala juu yake. Upanga wake utakuwa unang'aa na sura yake yenye kumeremeta yenye kuwaka. Na imani na kuelekeza hivi ili uelewe na uvute taswira kabisa kama unamuona kiumbe huyu kwamba anakuja. Kiumbe huyu ni mwenye masharafa ya ndevu. Ndevu zake ni nzuri na ni nyeupe, ambazo ndevu hizo kama vile kwa wazee wa sasa wenye mvi. Kwa hiyo ndevu zake ni nzuri zenye kumeremeta, na chumba chako kitatawala manukato ya Shamsi al-Akhil al-Athri. Kwa hiyo chumba chako kitatawala manukato mazuri sana, si yenye kukera, manukato ambayo ni ya kawaida kama vile walaji wa jojo au Big Bone. Kwa hiyo manukato yatakuwa ni mazuri kabisa na mafuta yenye kuyapenda. Kiumbe huyo pindi atakapowasili Humadhwa mbele yako, kama we ni mtoto wa kike hauna ndoa, dai special kuwa kuolewa na kiumbe huyo. Endapo utakapofunga naye mkataba kwa kuolewa, utakuwa umekula mema ya nchi. Kwa hiyo huyu kiumbe ina maana ya kwamba pindi utakapoingia naye mkataba wa kuolewa wewe mwanamke, basi atakukidhia haja zako kama zinavyokidhiwa haja za kibinadamu. Ina maana huyu atakupa mapenzi unayoyataka. Pia ni mwanaume mwenye nguvu, sio kama wanaume wa Dar es Salaam. Kwa hiyo huyu ni mwanaume shupavu. Yaani kama ni mwanaume basi aliyetoka kijijini ambaye anayekula ugali wa muogo au ugali dona na maji ya kutosha na chakula chenyewe kingi. Kwa hiyo atakuwa akiingia kwenye tendo basi atakuwa ni shupavu. Lakini pia mwanaume huyu ana uwezo wa kukupa chochote kwa wewe unachokihitaji. Lakini wewe mwanamke kuwa ni mwenye kudeka, kwa sababu huyu anapenda mapenzi, pia anampenda mwanamke mwenye kudeka. Utadeka naye vipi? Maana watu wengi sana wanajiuliza. Kwa hiyo pindi atakapokuja kiumbe wako, ina maana atakuachia stoni yenye kito cheusi. Hii ndio itakuwa simu baina yako na yake, lakini apendi kucheat. Kwa hiyo ewe pisi, ewe mwanamke, usiwe unaanzisha mahusiano na huyu kiumbe alafu mwisho wa siku unatoka outside kwamba unakuwa na mahusiano ya wanaume zaidi ya watatu. Kwa hiyo kiumbe wako kama utakuwa na mahusiano ya mwanamume mmoja nje, basi huyu kiumbe wako wa pili, hiyo tena ni shauri lako. Ina maana kuwa kwamba kama akikuoa kiumbe huyu, atakuchagulia mwanaume wa kukuoa wewe.
Atakuchagulia mwanaume wa kuwa naye kimahusiano, atakuchagulia mwanaume wa kuishi naye. Pindi mtakavyoachana, huyu ana mahusiano ya mkataba, hatoweza kuishi na wewe milele. Na imezidi sana ni miaka 6, imezidi sana ni miezi kadhaa. Kwa hiyo pindi atakapokutajirisha tu ataondoka. Lakini kama hutaki kufunga naye ndoa, kwa hiyo utamwambia mimi nimekuita kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa funguo ya Babu Bidabida Humadha, nahitaji tuwe marafiki baina yangu na yako. Kama wewe ni mtoto wa kiume pia, basi utasema hivi, nimekuita Humadha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa mkataba wa Babu Bidabida, kwa hiyo naomba ngumi yako sio umeifungua. Maana kitendo cha kuifungua huyu kiumbe anaondoka. Hiyo ndio funguo. Ina maana kitendo cha kufungua mkono wa kushoto kiumbe wako ataondoka. Kwa hiyo kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wangu, ewe shabiki wangu, kama unahitaji pete za mali, pete za kuleta utajiri, tunauza kwa 2,500,000. Kama unataka basi wasiliana na Babu Bidabida kwa kupata hizo pete. Lakini kuna mwingine hawezi kumuita huyu Humadha. Kwa hiyo sisi tunazo pete zake, tunauza kwa 2,500,000. Kiumbe huyu anaitwa siku moja, kiumbe huyu na anakuja kwa siku hiyo hiyo. Kikubwa, ndani ya siku 3 za nyuma usiwe umeshiriki tendo la ndoa. Ndani ya siku 3 za nyuma jitahidi sana kuwa umejitengatenga na watu. Ina maana utakaa ile riadha ya nje. Usile kitu chenye roho, usifanye mapenzi, jitenge kwenye makundi makundi ya watu. Usiwe mtu mwenye kutukana wala kuangalia video za pono au X. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi na kwa cha kuzingatia. Badala ya hapo unafanya mambo yako siku hiyo ambayo utakayokaa. Kama umekaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne unaita. Kama umekaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi unaita. Kwa hiyo hivyo ndo uzuri. Na kiumbe huyu anaanza kuwasili badala tu ya isha. Ina maana ikiisha saa mbili, saa mbili na dakika 45 kuendelea, hapo utakuwa una uwezo wa kumuita kiumbe wako. Kwa hiyo kama sehemu ina makelele, jitahidi sana usiku, maana hapendi makelele, noise. Kwa hiyo kama sehemu haina makelele, basi unaweza kuanzia saa 2 na kuendelea. Ina maana kama kuna makelele, anzia saa 6 usiku na kuendelea kulingana na makelele husika. Kiumbe huyu una uwezo wa kumuita polini. Pia kiumbe huyu una uwezo wa kumuita ndani. Kwa hiyo ni wewe tu. Pia kiumbe huyu una uwezo wa kumtuma kwenye kazi za kuadhibu. Kiumbe huyu una uwezo wa kumfanya kama wewe ni mtabibu wa kufanya kazi za kutibu wagonjwa wako. Pia kiumbe huyu anakupa njozi. Kama we ni mtu wa kubashiri, basi kiumbe huyu talasimu yake ndo kama unavyoiona hii hapo, unaweza ukaiandika vizuri na huko juu kaandika Humadha kama nilivyoandika, na hapo kwenye kifua kama we unahitaji kuita, mimi nimeandika Babu bin Bidabida. Ina maana kama we ni mwanamke, kwa hiyo utaandika jina lako, mfano Ashura binti Saidi, Mwajuma binti Saifu, hapo kwenye mkono, baina ya mkono. Kwa hiyo utaandika jina lako, lakini kule juu Humadha utamwandika Humadha ili mradi usilisahau jina lake. Anaitwa Humadha, ni kiumbe mwanaume, lakini ni kiumbe mwenye, yani nikisema kiumbe mwenye uume wake, ina maana kwamba kiumbe huyu kama unataka kushiriki naye kwenye tendo la ndoa, jipange sana kama we ni mwanamke, kwa sababu ni kiumbe aliyejaliwa na Mungu. Nikisema hivyo akina mama na imani mmenielewa. Okay, kwa hiyo kikubwa zaidi naruhusu maswali kwenye comments hapo chini kama umependa, umelike, pia comment chini kama una swali. Lakini usisahau tuna grupu letu la malipo ambalo kuna grupu la kwanza kiingilio shilingi 5,000, kila mwisho wa mwezi unalipa shilingi 2,000. Lakini pia kuna grupu kiingilio shilingi 400,000, ada miezi, kozi yake ni miezi 3 mpaka 6. Lakini kuna grupu la shilingi 1,500,000. Kwa hiyo ni wewe tu uwezo wako wa kuweza ufanisi wa kufanya kazi. Mimi sina mengi sana ya ziada, niwatakie kazi njema. Nashukuru sana kwa watu ambaye mnaerudisha feedback, mumefanikiwa. Asanteni sana ambaye mnaituma chochote kitu kwa nyinyi mliaita majini na kugaiwa pesa zenu, basi mimi nashukuru. Kimfaacho mtu ni chake.
Sio lazima ukifanikiwa unitumie pesa, hapana, bali tu kuna watu wa roho za huruma wenye kuhangaika hapa na pale, na ndio maana wanaona bora nilipona kwa babu, basi na mimi nirudishe fadhila. Usisahau kunifollow Instagram natumia Babu Bidabida, Facebook natumia Babu Bidabida, YouTube channel natumia Babu Bidabida au Othman Kani TV, lakini Babu Bidabida ndio iko on trending. Kwa hiyo usisahau kunifollow, usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment pia. Naomba kwa uwezo wa Mungu tuwasiliane kwa wenye kuhitaji pete za mali, pete za ndagu. Ni wewe mwenyewe kama umeshindwa kukaa riadha, basi sisi tumekukalia riadha wanaume na pete zipo. Kazi yako ni kununua pete na ina uwezo wa kufanya kazi kwa muda husika utakaopangiwa. Bye bye, asanteni sana. Wabillahi tawfiq wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.